Habari wapendwa wangu na karibu sana sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija. Karibu sana sana na asante kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. Kwa mara nyingine tena tunaonana katika kushare fursa mbalimbali na mawazo mbalimbali ambayo yatatuwezesha kupata mafanikio katika maisha yetu. Naomba utakapotazama hii video mpaka mwisho usiache kulike, usiache kucomment, vile vile usiache kushare na pia subscribe kama bado hujasubscribe, ili familia yetu hapa iendelee kukua na tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Karibu sana. Sasa wapendwa wangu, siku ya leo nataka kushare na nyinyi idea ya biashara ambayo unaweza ukaifanyia kazi na ikakupa mafanikio makubwa sana. Na nitakuelezea namna ambavyo utaifanya ili iweze kukuletea matokeo zaidi kuliko kutumia njia ya kawaida. So hakikisha unatazama hii video mpaka mwishoni. Idea ambayo nataka kushare leo ni biashara ya vifaa vya umeme. Biashara ya vifaa vya umeme. Hasa mtu akisikia biashara ya vifaa vya umeme, kitu cha kwanza, yani katika hali ya kawaida huwa tunadhania labda balbu, nini taa, tunadhania labda ni extension hizi za kuchomeka ukutani kusupply umeme, sio ni socket. Ni sawa, hivyo ni vitu vya umeme, lakini sio target yangu katika hii idea ambayo nataka kushare. Target yangu ni vifaa vya umeme au ni vifaa vya majumbani, lakini ambavyo vina utofauti kidogo na vile ambavyo tumevizoea. Ni tofauti na hizo taa, ni tofauti na extensions, ni tofauti na hivyo vingine vyote vya maduka ya umeme ambayo tunayafikiria kwa haraka haraka. Vifaa vya umeme ambavyo nataka kukushirikisha leo, ujaribu kuona namna ambavyo unaweza kufanyia kazi, ni vitu kama blender, vitu vya kusagia matunda na vitu vikavu. Nataka kukushirikisha vitu kama oven ambazo unaweza kuokea mikate, unaweza kuokea keki, unaweza kuokea vitu mbalimbali, nyama na kadhalika. Ni vitu kama air fryer. Air fryer imejitwalia umaarufu mkubwa sana katika miaka ya hivi karibuni kwa sababu inachoma chakula bila ya kuhitaji mtu kukaanga au kutumia mafuta mengi. Kwa hiyo kulingana na watu sasa hivi tunakuwa makini sana na masuala mazima ya kujali afya zetu, ndio maana air fryer imejipatia tena umaarufu mkubwa katika miaka ya hivi karibuni, kwa sababu watu wengi wanataka kupunguza mafuta, wanataka kupunguza uzito uliozidi ili kujiepusha na maradhi yasiyoambukiza. Kwa hiyo biashara ya air fryer iko kwa kiwango cha juu sana. Sasa hizi ni items tatu ambazo nimeshare na wewe, ambazo ukizifanyia kazi kwa umakini, nina uhakika kwamba utapata faida nzuri sana. Sasa namna gani? Hizi ni chache tu, unaweza ukaexplore zaidi katika vifaa vya umeme ambavyo vinatumika majumbani kwa shughuli mbalimbali. Kuna hata tule tu blender tudogo tule ambacho mtu anaweza kutengenezea smoothie, anaweza kutengenezea juisi kwa haraka. Tu blender tudogo hivi tuna kajagi kake tudogo dogo, lakini tuko marketable sana kwa sababu tunamrahisishia mtu kublend vitu vidogo vidogo na kuweza kupaki na kuweza kutumia. Kwa hiyo hiyo pia ni idea nyingine. So vifaa vya umeme lakini vya matumizi ya majumbani, matumizi ya kila siku. Sasa uadvertise kwa namna gani hizi bidhaa zako? Kwanza unazipata wapi ili uweze kuanza kufanya biashara? Kuna njia mbili za kuweza kupata hizi bidhaa kwa bei ya jumla ili uweze kufanya biashara, ili uweze kuuza wewe kwa bei ya rejareja na kutengeneza faida. Njia ya kwanza, unaweza ukapata hivi vifaa ama hizi items ambazo nimezitaja katika maduka hapa hapa Tanzania kwa bei ya jumla. Sehemu maarufu sana kwa wafanyabiashara kwa Tanzania ni Kariakoo, ambapo ndio una uhakika wa kupata kwa bei nzuri zaidi pengine kuliko sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo nenda kafanye research Kariakoo, usiwe mvivu wa kutembea, tembea Kariakoo. Duka sio moja, sio tu umekuta duka moja basi ndio hilo hilo unaamua kununua. Unapokwenda Kariakoo hakikisha unafanya Research ya kutosha, unafanya utafiti wa kutosha. Zunguka hata maduka yote katika mtaa huo ambao wanauza bidhaa za aina hiyo. Manake uzuri katika ishu ya Kariakoo kunakuwa na mitaa mahususi kwa ajili ya biashara fulani. Kwa hiyo ina maana ukiupata mtaa ambao unahusika na vitu vya aina hii, basi unaweza moja kwa moja ukaenda ukazunguka, ukatoka duka hili ukaingia hili, ukatoka hili hili. Lengo ni kujaribu kulinganisha gharama za ununuaji wa ile bidhaa, kwa sababu unaweza ukaenda kwenye duka moja ukaamua kununua bidhaa, halafu kumbe kwenye duka la pili au la tatu tu au la nne ukakuta hiyo bidhaa ina pungufu hata ya shilingi 10,000. Sasa kama umenunua labda air fryer 5 ama 10, shilingi 10,000 10,000 hapo unakuwa umepoteza kiasi gani? Lengo la mfanyabiashara yoyote ni kumaximize profit, na ndio linatakiwa liwe lengo kubwa la mfanyabiashara. Kwa hiyo itakuletea faida kubwa zaidi utakapoamua kuchukua bidhaa ambayo utapata kwa bei ya chini zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo usiogope kutembea, usiogope kuuliza, usiogope kufanya utafiti wako wa kutosha. Hata kama itakuchukua zaidi ya siku moja, fanya hivyo, kwa sababu mwisho wa siku lengo ni kuhakikisha unapata bidhaa iliyo bora, lakini unapata bidhaa katika bei ambayo ni nzuri na itakuwezesha wewe kupata faida ambayo ni kubwa zaidi. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, unaweza ukaamua kuagiza wewe mwenyewe bidhaa moja kwa moja kutokea nchini China. China ziko kampuni nyingi sana, viko viwanda vingi sana ambavyo vinatengeneza bidhaa za aina hii. Kwa hiyo ni wewe kuamua kufanya utafiti wako kwamba ni kwa njia gani utaweza kuagiza kutoka nchini China moja kwa moja. Advantage ya kuagiza moja kwa moja kutoka China ni kwamba kule utapata kwa bei nzuri zaidi, ya chini zaidi kuliko ambayo utaipata Kariakoo. Kwa sababu hata wanaouza Kariakoo na wao wamefata kutoka nchini China, ama wengine wanafata kutoka na nchi zingine tofauti. Kwa hiyo yule anapokuja hapa amenunua kwa bei ya kiwandani, yeye anakuja hapa anauza kwa bei ya jumla na rejareja. Kwa hiyo wewe ukifanikiwa kuagiza mzigo wako kutoka China, maana yake ni kwamba unaagiza kutoka kiwandani, utapata kwa bei nzuri zaidi na itakuwezesha kuwa katika nafasi nzuri ya kupata faida kubwa zaidi kuliko kama utanunua hapa pa Tanzania kwa mfanyabiashara ambaye na yeye amenunua ili aongeze aweze kupata faida hata kama anauza kwa jumla. So hizo ni njia mbili ambazo unaweza ukasource hizi bidhaa zako ukazipata na ukaanza kufanya biashara yako. Sasa hii biashara uifanye kwa njia gani ili iweze kukuletea faida na matokeo makubwa na biashara yako iwe na mzunguko mkubwa? Kuna mambo makubwa mawili ya kuzingatia. Kwanza ni huduma kwa mteja, lazima iwe nzuri. Mbili, lazima uhakikishe unafanya matangazo, unajitangaza kadiri iwezekanavyo. Sasa hapa kwenye matangazo, hizi bidhaa mimi nashauri ufanye matangazo ya demonstration yanayoonyesha hii bidhaa namna inavyofanya kazi. Kwa mfano, kama unataka kuonyesha kwamba unauza blender ambayo ni heavy duty. Heavy duty maana yake inasaga vitu vigumu, inasaga vitu laini, yani inaweza mikiki mikiki na kazi ya nguvu. Lazima udemonstrate na kutuonyesha. Inakuwa inaleta imani zaidi kwa mteja kuliko kama ukimsimulia tu na ile hajaona kwamba kweli inafanya kazi kwa namna hiyo. Kwa hiyo hakikisha una demonstrate, unaonyesha kwamba hii blender yako inafanyaje kazi. Kama inasaga vitu vigumu kama mahindi, maharage na vitu kama hivyo, basi hakikisha kwamba unaonyesha namna ambavyo ina uwezo wa kusaga hivyo vitu kwa wepesi bila shida, na kwa hiyo inakuwa inahamasisha mteja kuwa na uhakika kwamba hiki ninachokinunua kweli kinafanya kazi inavyopasa. Hiyo ni kwenye mfano wa blender. So kwenye upande wa air fryer, tengeneza kwa mfano, demonstrate pia, onyesha kama ni kuku hao umewaandaa vizuri, umewawekea viungo, umeweka kwenye air fryer yako, Wanaokwa pale mpaka wanavyomalizika, unaonyesha matokeo, mteja anavutika kutaka kununua ile bidhaa, anakuwa ana uhakika nayo kuliko ungemwelezea tu kwamba hii air fryer inafanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, tofauti na kumuonyesha. Kama ni yako kablender kadogo ambako kanasaga smoothies na vitu vingine vidogo vidogo, juisi za haraka haraka na kadhalika, demonstrate, onyesha kwamba inafanya kwa namna gani. Kwa hiyo hii inakusaidia pia kuwa na content. Kama ni mtu ambaye utakuwa una share kupitia mitandao ya kijamii, utakuwa na content ambayo inaendelea kuonyesha, unaendelea kuonyesha vitu tofauti tofauti. Leo kwenye air fryer unaweza kuonyesha umechoma kuku, kesho au kesho kutwa ukaamua kuonyesha namna ambavyo unaweza kuchoma chipsi bila kukaanga kwa mafuta mengi kwa kutumia air fryer. Unaweza ukaja ukaonyesha nyama ya ng'ombe, unaweza ukaja kuonyesha mboga mboga tofauti tofauti, yani matumizi tofauti tofauti ya namna ambavyo unaweza ukaitumia air fryer au mteja wako anaweza akaitumia, na hiyo italeta ushawishi mkubwa sana. So kama ambavyo huwa naendelea kusisitiza hapa ni kwamba matangazo, matangazo, matangazo. Hakuna biashara yoyote ambayo itaweza kuflourish bila ya kufanyika matangazo ya nguvu. Ni lazima usiwe mbahili wa matangazo. Kama unahitaji kulipia matangazo kwa influencers, lipia. Kama unahitaji kulipia matangazo kwa sponsored ads za Instagram, tafadhali lipia. Jitangaze, jitangaze, jitangaze. Posti kila itwapo leo, because hiyo ndio biashara yako na ndio umeamua kuifanya. Lazima uweke nguvu na lazima utake kuwa na tamaa ya kuona kwamba unapata matokeo. So idea ya leo ni hii. I hope kwa wewe ambaye umekuwa unawazawaza haujapata uhakika, itakuwa imekusaidia, au wewe ambaye ulikuwa huna wazo kabisa, itakuwa imekufungua kuona kwa namna nyingine ambayo unaweza ukaifanyia kazi. Nakushukuru sana kwa kuamua kutazama hii video, lakini kabla sijamaliza, ninakukaribisha kujiunga na mafunzo ya namna ya kuagiza bidhaa China kitaalamu kabisa na kwa gharama nafuu sana kutoka kwangu mimi mwenyewe. Nitaacha namba hapo kwenye description box. Ukiwa uko tayari, mafunzo yako tayari wakati wote. Kwa hiyo anytime you are ready, utafanya mawasiliano, nitumie message WhatsApp, piga simu, utalipia, nitakutumia mafunzo yako. Kwa bidhaa ya aina yoyote ile, una uwezo wa kuagiza wewe mwenyewe kutoka nchini China na kufika hapa Tanzania na ukapata bidhaa ambayo ni ya kiwango cha hali ya juu, yani chenye quality ambayo inakubalika na bila usumbufu wa aina yoyote. Asante sana na tutaonana tena kwenye video inayofuata. Bye for now.